Wapendwa kamati tendaji, wapendwa waimbaji, vyama vya kitume na mashirika ya kitume, vijana wetu wa vyombo vya habari na wengine wote tunaosali pamoja, wazazi na wakina mama. Tumsifu Yesu Kristo. Sawa. Sawa, nitaendelea kujifunza vizuri zaidi, hakuna shida. Padri, askofu ni padri, hamjakosea sana watoto, lakini mjifunze vizuri zaidi, sawa? Ndugu zangu, ibada ya leo ni ndefu sana na singependa nitoe mahubiri marefu. Ninapenda nigusie tu vipengele vitatu muhimu vinavyoendana na sherehe ya leo. Leo kuna sherehe ya kutabaruku kanisa, tuliweka wakfu, kuweka altare wakfu ile nyumba ya mapadi. Lakini pia leo ni sikukuu ya parokia ambayo ilikuwa ni tarehe 6. Tarehe 6, sherehe ya kugeuka uso, kugeuka sura Bwana wetu Yesu Kristo, ambayo ndiye somo na mwombezi wa parokia hii. Kwa hiyo, kwa vile nafasi haikuruhusu tukaja leo, kwa hiyo leo pia tunaunganisha na hiyo sherehe ya parokia ya tarehe 6 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Kipengele cha kwanza ningependa niongee, nigusie kidogo juu ya utakatifu wa nyumba ya Mungu. Utakatifu wa nyumba ya sala. Utakatifu wa nyumba ya sala unatokana hasa na nini? Unatokana hasa na ibada tunayofanya leo. Ya kwanza ndio hiyo, tunaliweka hili kanisa wakfu. Tunaiweka altare wakfu. Tutaweka kuta za kanisa wakfu. Kila kitu kilichoko huku leo kinabadilika, kunakuwa ni mahali pa Mungu. Mama kanisa unaona alivyo. Nyinyi mnaweza kusema kwamba askofu anafanya mambo yake, anasema wakati wa kubariki maji ya baraka yanyunyiziwe kila mahali. Ndio maana umeona anapita huko, watu wengine wakafikiri nanyunyizia viatu maji. Anasema kila mahali maji ya baraka yaingie huko. Yaingie huko. Kimsingi mngepaswa kuwa kule nje wote. Sasa kuna ibada nyingine zinasema kwa vile mmeshaanza kusali huku, leo imeruhusiwa mje kanisani. Lakini kanisa linasema maji ya baraka yaingie kila mahali. Alafu askofu azunguke kuta zote za kanisa zitakazowekwa wakfu, zibarikiwe. Alafu tutakuja hapa, mtaona sasa tutafika mahali ambapo kuta zitawekwa wakfu, yaani kanisa lote litawekwa wakfu. Mnaona yale mawe 12 yamewekwa kule. Umeona vidogo vidogo vile vime kama msalaba, yale ni mawe yanayoashiria wale mitume 12. Kila mtume hapa ana jiwe lake. Ina maana kwamba tunawaalika mitume leo, tunawakabidhi, tunamkabidhi Mungu, tunamkabidhi Kristo hii nyumba, lakini tunawakabidhi mitume waisimamie. Sio ya kwetu tena, tunaiondoa kwenye udunia, tunaitenga kuwa mali ya Bwana, itumike tu kwa ajili ya mambo ya Mungu. Kwa hiyo utaona tena kanisa linasema ule wakati mtaona mapadi watafikia mahali ambapo watapelekwa na askofu kuyapaka mafuta ya Krisma. Kuyapaka mafuta ya Krisma yale mawe 12 yanawekwa wakfu. Krisma ni alama ya wakfu, unatengwa, unaambiwa we ni Mungu. Sasa yale mawe yanayosimama kwa niaba ya kuta zote za kanisa na kanisa zitapakwa Krisma. Na wakati tena tutakapofikia altare imeshaandaliwa, imevuka moshi, alafu tukafukizia altare, askofu anawatuma mapadi kwenda kufukizia yale mawe 12, maana yamewekwa wakfu. Alafu anasema wazunguke kanisa lote wakifukizia ili moshi upande kwenye kanisa lote, kama mlivyosikia kwenye somo la kwanza, ili iwe wazi kwamba hapa ni kwa Mungu. Nimesikia kwenye ile somo la kwanza, yaani moshi ulifunika ile hekalu. Moshi ulifunika ile hekalu na sauti ikatoka kwamba hapa ndipo utukufu wa Mungu uko mahali hapa. Sasa ndugu zangu, ni vizuri, sitaki kuingia katika undani wa jambo hili. Utakatifu wa nyumba ya sala, utakatifu wa nyumba ya Mungu. Kama mtakavyoona hapa leo, tutakaa hapa sana.
Maana yake nini? Tunaiweka hii kanisa mikononi mwa Mungu. Tunaiondoa katika dunia. Tunaifanya ni mahali patakatifu, mahali pa heshima sana, mahali ambapo hatuwezi kuingia hivi hivi tu, mahali ambapo hakuna sauti ambazo hazistahili hapa, mahali ambapo mioyo ambayo haistahili haingii hapa. Uadilifu wa moyo, walio waadilifu wa moyoni ndio wanaoalikwa waingie mahali kama hapa. Kumbe ndugu zangu, niwaalike tutunze utakatifu wa nyumba ya Mungu. Tutunze utakatifu wa nyumba ya sala, tukiwa tunafahamu kwamba hapa si mahali petu tena, pametengwa kwa ajili ya Mungu, na hivi ni mahali pa heshima sana, mahali pa heshima sana. Hii nawaomba pia mapadi wangu, hili jambo kwenye jimbo lote hakuna mahali pa kusamehe. Yaani kweli ile heshima, nidhamu katika nyumba ya sala inapungua sana. Watu wanavyoongea huko kanisani, waimbaji wanavyoongea, alafu simu zinavyo kila wakati kwa paroko. Nimeshasema mara nyingi, mnajua nitaacha hii misa, nimeshasema hizo simu sistaki. Sasa paroko unasema hivyo, ungepaswa kufanya hiyo kazi kabla askofu hajaja na iwe endelevu. Sasa mimi naweza kuacha hii misa kama mkiendelea lakini kwa nini mnamtesa paroko wenu hivyo mpaka anafika huko? Kwani nyinyi hamfahamu si wa Kristo? Ndugu zangu, tumekwenda mbali sana. Hata kanisa Katoliki, hata hapa Moshi wanapoheshimiwa sana kwa utakatifu, tunaongea kanisani. Tunaingia kanisani, kanisa ni chafu, ina mabuibui, haidekiwi. Unakuta huko nyuma ya kanisa huko, yani mambo yamekaa tu. Yani mbwa wanakuja wanakunywa huko na mbuzi wanakula huko nje. Wanakulaje nje ya nyumba ya Mungu? Kama wanataka wawekwe wakfu nao waingizwe huku, sasa sijui watawekwa hapo altari. Lakini kwa nini wanakuja mpaka wanakunywa kwenye nyumba ya Mungu? Inakuwaje? Ni heshima imepungua sana. Utakatifu wa nyumba ya Mungu, utakatifu wa nyumba ya sala. Hapa si mahali petu tangu leo. Kwa hiyo ili mliangalie sana, ili mliangalie sana hata hapa tunapoweka wakfu leo, kule kwenye nyumba ya mapadi panang'aa kweli, panang'aa. Na kule nje mazingira yamewekwa vizuri sana, maana kwa vipali hivi vinavyoonekana vina uso mzuri, sawa, hongereni. Lakini hata pale nje pale nilikuwa naongea na hawa watumishi wa misa. Yaani pale nje pale mimi nilikuwa nafikiri kwamba kama unataruza hiyo mngepaswa kupeleka mpaka pale mkafanya kama mlivyoona mle ndani kwa mapali, mkapanga kabisa mawe mazuri ya kuingia kwenye nyumba ya Bwana kwa mfalme, mfalme anaingia huku. Yaani hapa mmeacha acha tu. Kule kwa vipali ndio mmeweka, hongereni. Lakini sasa nafikiri hapa mtaendelea kufanya vizuri kuliko kama kule, lakini si ni kitu kinachokuja sasa hivi. Yaani watu wanaweka attention kubwa sana kwenye mambo ya vyakula na mambo yanavyoonekana. Vyakula na vinywaji. Oh, excellent. Lazima sikukuu ifane kabisa, lakini tukiingia kanisani pachafu, yaani nguo za sakristi ni pachafu, mishumaa ipo, inawashwa inaanguka, maua yanaanguka, yameshakauka. Hapo si pa maana hivi. Utakatifu wa nyumba ya Mungu. Sitaki kuongea zaidi. Nafikiri mababa wa kiroho wako hapa wanasikiliza. Twende kwenye kipengele cha pili. Tuishi roho ya parokia katika mateso ya msalaba. Katika mateso ya msalaba yetu tusimame imara katika imani. Tusimame imara katika matumaini. Leo ni sikukuu ya hii parokia pia. Ni kugeuka sura kwa Bwana akiwa njiani kwenda Yerusalemu kuuawa, kuteswa na kuuawa na kufa juu ya msalaba. Yuko njiani anapita, akaona kwamba mitume yani ndani ya mioyo yao wanaelemewa na uchungu, uoga kwamba inakuwaje kwamba Masia ataenda kuteswa afe. Sasa Mwenyezi Mungu akiwa anafahamu alivyo na huruma na upendo kwa watoto wake, anawapa kitulizo njiani kwenye hiyo njia ya msalaba. Yani wanaona Yesu kweli ni kweli anakwenda kuteswa na kufa, na yeye mwenyewe anavyoenda Yesu hana wasiwasi. Sasa lakini mitume wameishiwa na nguvu na wanafunzi, Yesu akawapa alama, Mungu akawapa alama ya kugeuka sura kwa Yesu, kuwaambia kwamba ni kama kwa kweli wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia Mungu ameleta Jumapili asubuhi, Jumapili ya Pasaka asubuhi, Ameileta kule njiani. Yaani ule weupe waliouona pale ni weupe wa Jumapili asubuhi, ni kumwona Kristo mfufuka ambaye ni tumaini letu. Kwa hiyo Mungu anayeweza kila kitu akaleta Jumapili ya Pasaka asubuhi katikati ya ile safari ya kwenda Kalvari ili kufa, ili awaimarishe mitume, waambie msiogope, atakwenda kufa lakini atafufuka na mambo yatakuwa kama mnavyoona sasa. Ndugu zangu, na sisi nyinyi wanaparokia ya kugeuka sura Bwana, lakini na kwetu sisi wote tuko safarini. Kuna vipindi vinavyokuja kama vile vya Bwana Yesu na kwa namna pekee kama vile vya utume. Tunaishiwa na nguvu, tunakuwa na mahangaiko, tunaona sasa tena maisha hayana nguvu, ni kama Yesu ametuacha. Sasa hapa tutapitaje? Tusiogope mahangaiko na mateso, tuendelee kumkazia Mungu macho, tuendelee kuwa na matumaini. Ni kutokana na misalaba hiyo, hayo maumivu ya misalaba yetu ndiko utukufu wetu umefichwa. Mungu wetu ni wa namna hiyo, wokovu wetu ni wa namna hiyo. Jambo la tatu, hata katika mateso na mahangaiko makubwa tuendelee kufanya kazi, tuendelee kuwa wachapakazi huku tukiwa tunamwelekea Yesu, tunamwelekea Mungu. Aha, sasa Yesu anatufurahisha sana. Yaani akiwa kwenye ile njia ya mateso, anapowekewa vikwazo, yeye anaendelea kusonga mbele. Wasamaria wamemwekea vikwazo, hauwezi kupita hapa. Hapa ni kwa Wasamaria. Yesu anabadilisha, ni kama sijui anasema alipita vichochoroni, akageuka, akarudi ile njia yake. Anaendelea kuwa kazini, anaendelea kuchapa kazi, kwa kuchapa safari afike Yerusalemu na kuvumilia yote, akijua anajua kwamba yani ni lazima atimize mpango wa Baba ili wokovu wake uje na wokovu wa wanadamu uje. Umefichwa katika yeye, umefichwa katika njia ya mateso. Hatungeweza, yeye mwenyewe angeweza kupata wokovu na heshima kubwa namna hiyo ya kupalizwa mbinguni na kuwekwa hapo mkono wa kuume wa Baba kama hangefuata ile njia ya mateso mpaka mwisho, kama angeendelea na kazi, kuchapa kazi, kutimiza wajibu wake, utume wake kama alivyopangiwa na Baba. Na hapa tumelegalega. Tumelegalega. Mimi nimeshatangaza, naomba nivie kazini. Sijui ni saa ngapi. Naomba kabisa nivie kazini, nivie kazini ili ifahamike kwamba basi mimi sikuwa najibania bania, nimejitoa kwa ajili ya Yesu na kwa ajili ya watu ndio, kwa ajili ya kazi niliyopewa. Hii habari ya kulalalala, habari ya kusikiliza masimu usiku mzima masaa matatu habari ya kunywa kunywa, yani glasi ya waini na bia mnaigeuza tu, mnaigeuza tu kwa saa moja saa mbili. Nendeni kazini. Chapeni kazi. Iwe ni mapadri, iwe ni watawa, iwe ni waamini, tuchape kazi. Tuache mchezo. Kama tukiwa na afya njema tufanye kazi mpaka dakika ya mwisho. Hilo nawaomba sana. Mnamwona Yesu anakuwa kazini tu pamoja na maumivu yote. Na wale mitume wanaambiwa amkeni, sauti ya Baba inatoka mbinguni. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyependezwa naye. Mfuateni, mpate wokovu, endeleeni naye, chapeni kazi, chapeni safari pamoja naye, muende Yerusalemu mkapate wokovu naye. Na sisi tusiogope mateso. Mateso yapo, mahangaiko ya ajabu yapo, changamoto za ajabu katika maisha. Tunapita duniani kama Yesu alivyokuwa anapita kwenye njia ya msalaba. Tuko kwenye njia ya msalaba na sisi tunahiji. Sasa tusiogope, hata tuacha. Kinachodaiwa kwetu ni ile roho ya sala, roho ya imani kamili kwake. Tuendelee kumgeuzia mioyo yetu, tuendelee kumkazia mioyo yetu na macho yetu, tuendelee kuwa na matumaini. Watu wasio na matumaini ni watu wa hatari sana. Wanaweza kuingia katika lolote, hata anaweza kuondoa maisha yake kwa sababu amekosa matumaini. Tumwombe Mwenyezi Mungu sana, tumwombe Bwana Yesu sana atuongezee daima neema ya matumaini, matumaini hai kwa Mungu, kwamba tutapita tu hapa, maana tuko pamoja naye. Kwa hiyo nyinyi wana Mola ambao mlichaguliwa, si mlichagua kuwa parokia ya kugeuka sura kwa Yesu na mkakubali. Siku ile nilipowatangazia mlipiga makofi sana. Nikarudia tena, nyinyi ni parokia ya kugeuka sura kwa Bwana. Nikaandika na Kiingereza hapa, Hapa madaktari, walimu, nikaandika na kwa Kiingereza ili wakafuatilie waone maana yake ni nini. Yesu anageuka ili kutupa matumaini. Tuwe ni watu wa matumaini, wana Mola. Mechagua jina zuri. Muwe ni watu wa matumaini, watu wa imani kuu kwa Mungu. Mambo yaweje? Imekuwa kioo, imekuwaje? Mola mnakuwa parokia teule na ni mahali ambapo kuna matumaini makubwa sana kwa sababu ya mambo ambayo yanaeleweka. Muwe parokia kwa haraka sana. Kuweni. Endeleeni kuchapa kazi kama tunavyoiona mahali hapa. Hapa mimi niko karibu sana na nyinyi. Nafika hapa mara nyingi sana. Jamani, unajua kwenye mahubiri haturuhusiwi kupiga makofi namna hiyo. Mnasikiliza. Ninapita hapa mara kwa mara kufika huko Mnazi Mmoja, pia wakati mwingine nakuja hapa kuangalia mtoto wa Mnazi Mmoja ikoje, lakini naona yani mtoto anaelekea mtoto wa parokia teule anaelekea kumzidi aliyemzaa, anaelekea. Kwa hiyo endeleeni kuchapa kazi, fungeni buti, fanyeni kazi ya Kristo kwa jina la Kristo. Hata katika mahangaiko msijali, ninyi wa Yesu na Yesu